Mgeni wetu ndani ya studio ambaye pia atakuwa haswa na ujumbe rasmi ambayo atakuwa ameletea haswa raia wote wa jiji tarafa la Uvira namna hiyo, na tuseme jambo na karibu.
Jambo ndugu mtangazaji.
Na kwa saa hii ambayo tayari umeshawasili studio, raia watakuwa wakifahamu ni nani ambaye pia ameleta ujumbe ambao watakwenda kuisikia kwa siku kama hii ya leo na asubuhi.
Okay. Ni le citoyen serviteur et bâtisseur Kifara Kapenda Kiki, maire à l'intérim de la ville d'Uvira.
Okay.
Chaque fois nikikuja hapa asubuhi, c'est que nina message ya kuweza kutolea kwa wakaaji wote wa Uvira. Mwenye kuwa Uvira na kando kando anajua mambo iliyopita jana,
Okay.
na kweli iliweza ikaparalyser situation ya mgini yetu, na cha huzuni kuweza kupoteza jeshi moja na mwingine mwenye ameweza kuumizwa. Ile ni kitu kimoja kenye tunayo huzuni kwa ile siku ya jana, na tunapongeza FARDC kwa kuweza kupoteza ule shujaa par rapport ya ile incompréhension, naita incompréhension yenye ilifika jana.
Okay. Okay.
Watu wenye kutusoma kwa nje wengi wameandika kwamba M23 ameingia hapa Uvira. Oh, tulishasema na tunaikamilisha tena leo kwa kusema kama wowote mwenye haya itika na haya comprendre kama tuko hapa kwa kuweza kudéfendre jiji letu,
Okay.
na watu wengi mpaka leo hawayajua vita gani tunayo. Vita tunayo, wa ndugu zangu wote wa Uvira, ni vita mbaya, puisque parakaka vita ingine ya kutafuta utawala ya kunani, mais hii ni vita ya kututafuta, kututawala, kutunyang'anya nchi.
Okay.
Or hakuna kitu cadeau yenye Mungu alitupatia kupitia wazazi yetu kutuachia mwingine. Na wazazi wetu wanasema kama omwe mwenzenyu akunyang'anye bibi, mais asikunyang'anye budongo.
Ndiyo.
Na hii vita yetu ni vita tunatafuta kunyang'anyiwa udongo, haiko vita ya raisi, haiko vita ya souffrance iko, hapana, ni vita ya kunyang'anyiwa nchi yenye inashimamiwa, yenye inatumwa na wa ennemis mbalimbali wenye kupitia hapo Rwanda. Natafuta kuambia benye réseaux sociaux, mimi nimeifata donc adresse ya Corneille Nanga akisema kama yeye haiko rebelle mais iko révolutionnaire. Hii vita haiko révolution, hapana, ni vita ya conquête ya budongo kupitia Rwanda. Ukiangalia msemi alisema ngambo ya kule, unakutana kabisa ni ile langage ya Rwanda njo yenye yeye iko nasema. Sasa sisi Uvira tumepata ile kibali na tumepata ile bahati kutokea kwa Mungu wa bababu zetu. Leo Tumetangaza kama Uvira inakuwa capitale ya resistance, na tulisema kama Uvira ne tombera jamais.
Okay.
Na ile njo imani yetu, njo mshimamo yetu, na tunatafuta leo kupitia mambo ilipita jana, ile kila mtu atire leçon par rapport ya mambo ilipita jana, de façon que tusipoteze hata seconde moya na ba distraction, puisque ba distraction inakuwa mingi sana sana. Kila mtu anaweza akalamuka akapeta akafanya hivi bila anafanya etc etc, na kwa sababu vile ndugu tuko mpori tusiwazie kama na ile ba attitude tutaweza kuhakikisha mambo tumetamka kama Uvira ne tombera jamais. Voilà pourquoi nilipendelea leo kuweza kualika watu wote, kuanzia kwanza kwa viongozi, ikuwe viongozi wa jimbo, ikuwe viongozi wa jiji, ikuwe wa viongozi wa wazalendo, ikuwe viongozi wa société civile, ikuwe viongozi kila hatua ya kiongozi. Ni wakati, haiko wakati ya distraction, na iko wakati ya kuweza kuangalia huyu fulani huyu fulani. Ni wakati sisi wote tujue maana ya hii vita, maana ya hii vita ya kunyang'anyiwa udongo. Na kama tunanyang'anyiwa udongo, hii mambo yote tuko nayo leo hapa haitakuwa na maana kidogo.
Ndio.
Donc taisons to faire taire ba différence zetu zote. Haiko njo wakati leo ya kuweza kulumbana lumbana, hapana. Donc ikuwe attitude leo tuconfirme, puisque Kongo mzima iko natuangalia. Donc na siku Uvira itaanguka, Kongo mzima itakuwa dessus par rapport ya hii guerre iko na sasa. Sie wenye kuwa hapa Uvira, ikuwe viongozi, ikuwe wakaaji, il faut aseke tujue kama pour l'instant moment yetu tuko nayo, tuko na problème za mingi sana, mais tukianza kuingia ingia muhivi na hivi na hivi na hivi, alors à ce moment là tunapatia njia ule adui mwenye anatutinga.
Ndio.
Tuko na force zote na yenye inatuomba aseke maintenant tuconverse vision moya ya kusema kama sa vile ile adage moya mtu mmoja aliweza kuniambia na ananiuliza kama nyoka inafika inakutana bibi na bwana wako nagombana, watafanya nini? Eske wataendelea kugombana au wataacha nyoka iwaingilie ikuwe kuwa? Donc ile iko adage, mfano yenye attitude tunapaswa kukamata. Hii haiko wakati ya badispute interne, pako badispute yenye iko, il faut tuangalie forme gani tutafanya ile badispute. Na ndio maana exactement ku niveau ya mairie tuko natafuta kutia kikao kimoja kenye kitahusisha watu wote wakuwe na ile liberté ya kuja kusema mambo yaendeki ndani ya famille juu tuiongoze, puisque moindre distraction iko na profiter kwa ennemi.
Ndio.
Donc or kwa leo, quels que soient les problèmes que nous pouvons avoir à l'interne, taisons toutes nos différences et ayons au moins cette ile nani ya kuweza kuwa na ikala na kuchunguza olie juu pale kwenye kabisa niko natafuta pia kuambia hii radio yetu ya Radio du Peuple na hii kipindi Amuka Tujenge isikuwe Amuka Tubomoe, hapana, ikuwe Amuka Tujenge, puisque unakutana watu wanafika hapa kusema maneno yenye franchement quelque part là unakutana peut-être viongozi wako wanafanya nguvu waangalie gisi gani wanaweza kuboresha usalama, mais unakutana pako wengine wanafika barabara, tunapinga mambo hivi, tunapinga mambo hivi, inaonyesha kabisa kama pako ubovu, hatusikilizani, hatuna umoja.
Okay.
Or umoja njo nguvu itapermettre à ce que tushinde Adui. Or pour le bien et l'honneur ya Uvira, tulisema kama Uvira ndio capitale ya résistance, Uvira ne tombera jamais. Donc dorénavant kila mtu aanze kuleta yake mchango juu ya kujenga jinsi gani tutaleta historia ya Kongo kupitia Uvira. Uvira ndio taonesha mfano ya uzalendo, na ile uzalendo ndio tutaambukiza kwa wengine wenye hawajui exactement jinsi gani wanaweza kufia nchi yao, na tunabadilisha mambo. Mais tout cela passe par le respect ya barègles. Kama règles ziko établies, bakisema kama mwai mchezo bagusagi na mkono, eke wewe unakuya kugusa na mkono, automatiquement unaenda nyuma ya règle. À ce moment là unaleta ubovu ndani ya équipe. Uvira nafikiri na alika watu wote wajiressaisir. Mambo ilipita jana itupatie ba leçon, mais dorénavant tuanze ku construire jinsi gani tutarésister na kujenga usalama na kugeuza Uvira ikuwe modèle, ingie ndani ya historia ya mabadiliko ya nchi.
Okay.
Donc voilà message yenye nilikuwa nayo leo. Asante.
Okay, tunakushukuru Meya, et aussi par rapport ya message ya kuweza kupatia pia mashirika za kiraia kutokana pia na ile ambayo ilikuwa ni mgomo ambao wakisema mgomo baridi kuweza kuonekana ndani ya jiji ya Uvira. Na raia pia wameweza kusikiliza habari hizo ambazo zimetoka kuna kule.
Effectivement nilitafuta kusema kama kuhusu ba société civile, tulifuatilia hapa nyuma mambo ya kuhusu nakutana kiongozi wa société civile. Sisi tunakamata mipango ya kuweza kuangalia gisi gani ya kuweza kuboresha. Nafikiri tutakuwa na maémission moya élaborée juu ya kuweza kufasiria mipangilio yetu, mipango tuko nakamata.
Ndio,
Hatukamata wa décision kwa kuikamata tu, na mtu yoyote mwenye anaweza akashakia ou bien akatafuta ajue nini tuko nafanya ku niveau ya mairie, tayari milango yetu iko wazi. Plutôt que kufikia hapa ku radio, no, sisi tunapinga hiki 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 bila kujua nini yenye kuendeka.
ndio,
Ile ndio ba attitude tunasema kama tunapashwa mena dorénavant kugombanisha na kuhakikisha kama masiku itakuya hapa mbele mwe ataendelea ile ba attitude itaanzia kwanza kwa hii radio. Ni radio yetu, ni radio tunapenda zaidi, mais ni radio ya kujenga, mais haiko radio ya kubomoa.
effective,
Na haiko kila mtu anaweza kujipermettre, anafika analeta message ya chachu ya juu ya kuweza kudémobiliser raia yenye iko concentré derrière effectivement viongozi, ili tuweze effectivement kuboresha na kuweza surtout kufaire face na ennemi mwenye kukuya mbele yetu.
ndio,
Donc tunawaza kama en tout cas tutafanya tout ce qu'il faut pour que tuangalie gisi gani watu au lieu wakuwe divisés, watu wakuwe unis na wakuwe concentrés mu objectif moya kabambi. Budongo yetu haitaendaka hata siku moja, tutakufia eko na tuko eko. Plutôt que maintenant tunaanza kuconstater kama leo tuko vraiment infiltré, puisque pako batu bako tu kazi yabo ni kutafuta mena kuangalia gisi gani watu wanaweza tengana, watu wanaweza gombana pour que effectivement ule ennemi aingie ndani mwetu.
okay.
Voilà.
Asante sana meya makamu wa jiji la Uvira kwa meseji nzito ambayo ujumbe ambao kabisa umeweza kutoa kwa raia haswa wa Uvira. Na katika hali ya kuweza kumalizia, kama gisi umesema meya makamu, usingepata kamwangaza kidogo compte tenu na situation ambao pia wengine watu wamejikuta manyumbani, activité zilikuwa paralysées namna hiyo kutokana na hali hiyo ambayo imeweza kujikuta namna hiyo, hatu hawakupata hasa mwangaza tosha, ingalao wewe ndio kiongozi wa jiji ambayo yote umeweza kuyapata namna hiyo.
Ndiyo, nafikiri mambo yenye ilipita ni incompréhension. Donc watu wanasema kama M23 iliingia, M23 haikuingia.
Effectivement pako situation yenye tout simplement peut-être communication haikupita mzuri na ile communication ikaleta incompréhension, puisque hapa gisi natoka kusema kama hali tunayo inaomba tukue makini na tuweze kushirikiana, hapana kufanya kitu bila kuhusisha ingine vitengo.
Okay.
Ile itapermettre à ce que wakati communication inakuwa entre sie ba acteur et pale effectivement tutaéviter ce qui est advenu jana, puisque normalement kama tungekuwa tulijua mbele ya wakati ile mambo haingeweza kufika.
Ndiyo. Ndiyo.
Na ile ni parmi ndio maana nilisema kama ni ba leçon tunapaswa kutirer, tuangalie gisi gani sasa tutajenga mbele yetu, puisque danger ikuweko na ile danger hatuwezi kuwa distrait, tutaweza tout le temps kuweza kuamsha na kuweza kukerebesha watu wenye wanatafuta kudérailler ou bien wanatafuta kusaidia ennemi sans peut-être sans le savoir, sans le vouloir.
Okay.
Voilà pourquoi problème ya responsabilité iko ya kabambi.
Ndiyo.
Et prochainement, sincèrement, tutaanza kamata toujours ba mesure yenye itaanza permettre à ce que effectivement ile cohésion ikuwe na ile décision ikuwe de façon que tuogopeshe adui kama tuko makini na hakuna kitu kitafanyika hapa kwetu Uvira.
Asante sana Meya Makamu kwa mwangaza tosha ambao umeweza kupatia raia. Acha basi hapa tuweze kushukuru. Kuna jambo lingine la kuongeza kutokana na ile ambayo tayari umeambia raia?
Jambo la mwisho ni ile wasiwasi watu walikuwa nayo juu ya hiyo mambo wanataka kusema pale juu ya ville morte. Nafikiri message ilikuwa wazi.
Ndiyo.
Hii ni wakati ya kujiconcentrer, kuposer vitendo vyenye vitaonesha réellement kama tunashughulika na mambo ya adui. Haiko wakati ya kuleta ile effectivement anatoka kusema pale populisme, watu wanatafuta kujionesha kama uko.
Populisme.
Donc tukuwe na ile caractère ya kama tuko na mawazo mazuri ya kuweza kusaidia, tuone viongozi, tukamate hiyo ville morte yenye balikuwa balisha kuprévoir, habakukuya hata kuona viongozi directement radio.
Ah bon?
Et ce sont des choses que nous sommes en train de condamner et qui prochainement n'existeront plus.
Vraiment.
Mwenye anafanya ile kitendo ya kuweza kuzarawisha effectivement uongozi, hatuifanyi juu ya kutafuta kuwakatalia wasifanye. Sisi ndio tuko tunatafuta kuboresha kwa usalama, na ile usalama iko na responsabilité mingi zaidi. Mais plus watu wako wanazungumza, wanaweza kujua kama hii wakati tunaweza fanya hii kitu fulani, hii wakati tunaweza fanya kitu fulani. Mais hii wakati tusikuwe distrait wa ndugu zangu. Na kwa kumalizia, natafuta kuambia tena raia kama antuka tunaendelea kuwa vraiment ile vile ya résistance, quel que soit effectivement ile masasi, tunaendelea tuko natumika, itaweza wazalendo wako wanapenda nchi yao na wako conscient, pako mambo mbalimbali yenye ingaki inakosekana, tuko tunaenda tutaitumikia, na isikuwe tu kazi ya viongozi, sisi wote, puisque leo pako wakati ingine watu wenyewe wako wanaenda kugawanya wale wazalendo ili anakuwa wazalendo wa fulani wa fulani wa fulani, pourtant wazalendo hawako wa mtu fulani, wazalendo wako na objectif, wako na vision, na sisi wa serikali tunapaswa kuwashindikiza kwa ile vision, ndio wanakuwa kusaidia kuweza kutusaidia ku ngambo ya vita.
Ndiyo. Ndiyo.
Donc naalika population effectivement wakuwe na ile moyo ya kusema kama ni hali yetu tuko nayo, mais wasifazike wawaza kama ntuka ndio wakati ya kuhama au kwa kese, hapana. Hiyo mambo yote nafikiri itafika mpaka kumwisho. Kwa leo heureusement wenzetu waliamua kutosha ile ville morte, kazi iko, watumike sawa sawa, na tutaendelea kutumika ili tukue umoja na ili Uvira ne tombera jamais.
Ndiyo. Et voilà, la ville des résistances.
Asante sana. Voilà.
Tunasema asante sana le bâtisseur, le citoyen, lui le maire de la ville Jean Kifara Kapenda Kiki. Tunasema asante sana kwa message ambayo umeweza kuitoa kwa raia kwa siku ya leo. Pia basi ndo hivyo gisi mambo yalivyo, mpendwa msikilizaji.